Tuko na Baby Mary, shabiki ambaye kila Taifa Stars inapocheza yupo uwanjani. Atueleze tu namna ambavyo amepokea matokeo ya leo katika uwanja wa nyumbani. Tumepoteza goli 1-0 mbele ya Uganda the Queen. Baby, mambo?
Safi, kwema.
Mzima? Sikia, umeona nilivyokuita?
Mzima kabisa. Yeah. Si ndo jina langu mwenyewe. Yaani hilo sema umeliita kiundani sana.
Hilo hilo lenyewe.
Limetoka na hisia.
Da. Vipi bana, mambo yamekuwa sio mazuri, tumepoteza katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Uganda.
Yeah, kiufupi tumepokea matokeo japo yanaumiza kwa sababu mchezo wa home tulihitaji kuweka nafasi zaidi kwa sababu ukienda away mechi inakuwa ngumu kidogo. Ukitengeneza nafasi yako nyumbani na ukienda away unaenda hata kuzuia tu yale magoli. Uganda ameweza kupata advantage akiwa away. Kwa hiyo nafikiri ana nafasi kubwa kuliko hata sisi tunaenda kwake. Tumeyapokea matokeo japokuwa yanaumiza, ila kubwa tu wachezaji waongeze juhudi. Timu bado haina muunganiko. Tunaona kabisa Uganda ametumiliki vibaya mno. Hata kama anaujua mpira sio wenyewe tunajua. Tanzania tumetoa top scorer msimu uliopita. Tanzania tuna wachezaji wengi tu wanafahamika, lakini kiufupi timu haina muunganiko. Timu inahitaji ipate muunganiko wa hali ya juu, iweze kutengeneza matokeo ya kushinda nyumbani. Huu uwanja ushakuwa ni mgumu, afu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Sifikiri kama tukifika leo tutaweza kutengeneza matokeo tukishindwa kuyatengeneza hapa nyumbani. Viongozi waungane na timu, waiweke pamoja. Tunapopambania vilabu ndivyo tukapambania timu yetu ya taifa, kwa sababu naamini vingekuwa vilabu mambo yangetokea mengi hapa, lakini watu sasa hivi wanakuja kama wanaenda outing kwenye timu za taifa. Waeke akili chini, waangalie timu inakwama wapi. Hata kama muunganiko wa wachezaji hamna, lakini hata support ya viongozi ikiwepo kubwa, ile hari kama inayofanyika kwenye vilabu, naamini timu inaweza ikaperform na ikafanya vizuri home, ikienda away inamalizia tu matokeo.
Vipi kwa upande wa Uganda, tuna nafasi tena nyingine, tunaweza tukapindua matokeo endapo mabadiliko.
Naamini wakitafakari, wakiona mchezo walivyocheza, wamewasoma ni watu wa aina gani. Timu ndio ile inaenda kujirudia. Na uzuri ya mashindano ya Chani ni wachezaji wa ndani, kwao ni wale wale. Kikubwa tukienda Uganda, wafikirie kwanza kupata ushindi kabla ya yote, kwa sababu nafikiri Uganda ataanza pia kwa kuzuia, kwa sababu ana advantage kubwa, ana goli la ugenini, anaweza akafanya chochote na ni uwanja wake pia wa nyumbani. Timu ipambane, nafikiri bado tuna nafasi. Tunaita tu kila hatua dua, hatuwezi kukata tamaa ingali bado tupo hai.
Leo mnashuka dimbani dhidi ya Asante Kotoko. Vipi mama?
Ya, tunashuka dimbani, nafikiri ile mechi ni mechi fulani ya kujipima. Simba tuna mashindano mengi, hasa tunaingia katika mashindano ya kimataifa. Naamini ule mwaliko umepokelewa vizuri kwa sababu ni sehemu fulani kama ilivyofanyaga Simba katika ile Super Cup. Naamini leo na sisi tumeonekana, tulifanya kitu kikaonekana na wenzetu nao wameiga na wameweza kutualika. Unavyoalikwa na vilabu vikubwa vya Afrika, naamini kuna kitu fulani unacho katika Afrika hii kwenye soka. Kwa hiyo naamini itakuwa ni sehemu yao ya kwenda kujipima na kupata uwezo mkubwa kuendelea kufanya mashindano haya yanayokuja mbele yetu, hasa katika mechi ya kesho kutwa ya Malawi. Kwa hiyo naamini wataenda kujipima, japo wachezaji sio wote waliopo kwenye timu. Wale waliokuwepo kuna kitu fulani watafanya. Kikosi ni kikubwa kule kuliko kichopo hapa kwenye timu ya taifa. Tunaombea tu dua, naamini mzungu leo anaenda kutingisha nyavu mapema tu. Yaani tuna imani sana walichoenda kufanya kule na mpaka mchezo mwisho watakavyokuja kuumalizia hapa Tanzania. Support bado ipo, mazoezi ya kutosha, performance ya hali ya juu. Hatukati tamaa.
Shukrani sana.
Thank you.